Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Shughuli za ujenzi wa jengo la Mahakama Kuu kanda ya Songea zimeshindwa kukamilika kwa wakati kutokana na uzembe wa mkandarasi anayehusika na ujenzi wa jengo hilo. Jengo hilo lilitakiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka 2024, lakini mpaka sasa ujenzi wa jengo hilo umefikia asilimia 27 tu.
Kwa upande wa sisi mahakama, kila kitu tumeshafanya kwa mantiki ya kumlipa huyu mkandarasi ile advance payment, lakini tumemlipa malipo ya pili, na juzi juzi hata kabla Mheshimiwa Rais hajafika tulikuwa tumeshamlipa malipo ya tatu. Kwa hiyo karibu tumemlipa bilioni 2.3.
Mikakati kwenye karatasi ni mikakati mizuri kabisa. Alizungumzia habari ya kuongeza ganzi za wafanyakazi, kuongeza mashine, kufanya extra hours, yani
That is it. Ndio acceleration.
wakati wa usiku, lakini kiuhalisia mkandarasi kwenye mambo yote ambayo alikuwa amepanga ayafanye ameshindwa utekelezaji kwa asilimia kubwa sana.
Baada ya maelezo ya mkandarasi kuhusiana na sababu za mradi huu kushindwa kukamilika kwa wakati, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas ameshindwa kukubaliana na hoja za mkandarasi huyo na hajaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Nyingine ni upatikanaji wa material hasa kwa upande wa kokoto. Tulikuwa tunachukua hapa Songea, lakini kwa sababu ya crash iliyokuwa na TANROADS kipindi kile, ikawa kumetokea sintofahamu, tukaambiwa kwamba hatuwezi tena kuchukua material pale. Kwa hiyo tukaanza kuchukua material katika mkoa wa Iringa.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na haki za watoto na ulinzi wao kutosimamiwa kwa dhati nchini, nchi inatakiwa kuweka mkakati wa kutekeleza haki za binadamu na biashara ili kuchangia utekelezaji wa sera zake na mipango mikakati kwa ajili ya maendeleo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Daktari Franklin Rwezimula, amesema ni wakati wa kuangalia mipango na haki za binadamu na biashara kwa watoto.
Jitihada hizi zimeboresha upatikanaji wa haki mbalimbali ikiwemo haki ya mtoto, wanawake na watu wenye ulemavu kwa kuzingatia usawa wa jinsia, haki ya usawa mbele ya sheria, afya, elimu, maji na mazingira safi, uhuru wa kutoa maoni, ajira, haki ya kumiliki mali, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa vyama vya siasa.
Tume pia imekuwa ikipokea na kuchunguza malalamiko yanayohusu uvunjwaji wa haki zikiwemo haki za watoto, kutoa elimu kwa umma na kuhamasisha nchini hifadhi na ulinzi wa haki za binadamu zikiwemo haki za mtoto katika mikoa na wilaya zote za Tanzania bara na Zanzibar.
Kwa upande wa Zanzibar wamekuwa wakiingia katika masuala ya kitalii, ukienda kwenye fukwe, lakini vile vile kuna watoto wengi ambao wanatokea Tanzania bara, tunakuta wapo mitaani wakifanya biashara ndogo ndogo, kwa mfano kuuza matunda, kuuza mayai, kitu ambacho kinawakosesha haki zao za msingi. Kwa hiyo kama taifa tunataka kujenga taifa lililokuwa bora huko mbeleni, basi ni haki na wajibu wetu kuhakikisha watoto hawa tunawatoa katika hizo biashara na kuhakikisha wanapata elimu kwa maslahi yao bora, lakini vile vile kwa maslahi bora ya taifa letu huko mbeleni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda mkoani Geita wameiomba serikali kuwapunguzia bei ya mafuta ya petroli kutoka shilingi 3317 kwa bei ya sasa mpaka angalau ya shilingi 2500 kwa lita moja. Wakizungumza na Kurasa, bodaboda hao wamesema baadhi yao wameshindwa kuendelea na kazi hiyo kutokana na kunyang'anywa pikipiki na mabosi zao kwa sababu ya kushindwa kupeleka hesabu kwa wakati.
Sisi wasafirishaji la kweli tunaumia kwa sababu changamoto ni mafuta. Haina changamoto yoyote ile tofauti na mafuta. Ila kama inawezekana tukapunguziwa hata kwa gharama ya shilingi 2500 kwa lita, at least au 3000 angalau yapumuzikie kwa pale. Pale itakuwa ni vizuri.
Kwa sababu unafanya kazi, mwisho wa siku upate hela yako, upate na hela ya bosi. Sasa kama mafuta yanavyozidi kuwa juu, ina maana sisi wenyewe tunakosa pesa za kujikimu. Mwisho wa siku tutakuwa tunafanya kazi, tunawafanyia kazi watu wa sheri na mabosi, sisi tunabakia na kiasi kidogo sana cha pesa.
Unakuta unaelekea sehemu fupi, labda unaenda Mwatrole, labda Katoro, unaambiwa bei ya shilingi 3000 au 4000. Ukiwauliza kuhusu mbona wanapandisha bei, wanalalamika kuhusu mafuta imepanda bei.
Tumekufungulia kurasa na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa hii leo, jina langu ni Runama Bai. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.